Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika wiki hii tukio kubwa zaidi kuliko yote kupata kutokea katika maendeleo ya vita vinavyoendelea kule Gaza nchini Palestine ni kile tukio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio ya kusitisha vita vya Gaza haraka iwezekanavyo. Hili ni tukio lililokuwa likisubiriwa na majaribio kadhaa. Maazimio kama hayo yalipitishwa kupelekwa katika baraza, lakini yalipingwa vikali na Marekani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kutaka usitishwaji wa mara moja wa mapigano baina ya Israel na wanamkawama wa Palestine Hamas na kuachiliwa kwa mara moja pia mateka waliosalia. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kutaka usitishaji huo ufanyike, mapigano yamalizike baina ya Israel na wana Hamas na kuachiliwa mara moja mateka wote waliosalia bila masharti, baada ya Marekani kujizuia kupiga kura ya kuzuia. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza siku ya Jumatatu limetaka kusitishwa mapigano huko Gaza, huku Marekani, mshirika wa Israel, ambayo ilipiga kura ya turufu katika azimio lililopita, ilijizuia kupiga kura mara hii. Azimio hilo ambalo linataka kusitishwa mara moja kwa mapigano wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaendelea, ili kupisha Waislamu kuendelea na shughuli za ibada na vile vile kupisha mapatano ya kudumu, lilipitishwa siku ya Jumatatu Machi 25, huku wajumbe 14 wa Baraza la Usalama wakipiga kura ya ndio. Azimio hilo lilikuwa limependekezwa na wanachama 10 wa kuchaguliwa wa Baraza la Usalama. Azimio hilo la Baraza la Usalama pia linasisitiza haja ya udharura wa kupanua usambazaji wa misaada ya kibinadamu na kuimarisha ulinzi wa raia katika ukanda wa Gaza, na linasisitiza mahitaji ya kuondolewa vikwazo vyote vya utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa kiwango kikubwa. Redio ya jeshi la Israel imeripoti muda mfupi kabla ya mkutano wa baraza kuanza kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ataghairi ujumbe uliopanga kwenda Washington ikiwa Marekani haitapiga kura ya turufu kulizuia azimio hilo. Marekani mara kwa mara imezuia maazimio ya kusitisha vita wakati ikijaribu kutafuta uwiano baina ya kuiunga mkono Israel na misaada ya kijeshi na upande mwingine kuelekea kufadhaika kwake na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wakati idadi ya vifo vya raia katika ukanda wa Gaza ikiongezeka. Israeli imelikosoa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa maazimio yaliyopita ambayo hayakulaani Hamas. Hayo yalijiri, Israeli imesema kuwa itaacha kufanya kazi na shirika la misaada ya Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Gaza UNRWA, ikilishutumu shirika hilo kuendeleza migogoro. Msemaji wa serikali ya Israel David Mencer amewaeleza waandishi habari mnamo siku ya tarehe 26 Machi kwamba shirika la UNRWA limekuwa sehemu ya matatizo na wataacha kufanya kazi nalo. Ameonya kuwa wataondoa kabisa shughuli za UNRWA kwa sababu inaendeleza mizozo badala ya kujaribu kupunguza mizozo. Wakati Israel ikitoa angalizo hilo, shirika lenyewe la UN limesema kwamba hakuna misaada ya kiutu inayoingizwa kaskazini mwa ukanda wa Gaza licha ya tahadhari zilizotolewa kuhusu kitisho cha njaa. Taarifa hiyo inafuatia kauli iliyotolewa Jumapili Machi 24 na mkuu wa shirika hilo iliyosema kuwa mamlaka za Israel ziliarifu kwamba hazitotoa kibali chochote cha msafara wa shirika hilo wa chakula kuingia kaskazini mwa Gaza, ambapo Philip Lazzarini anasema watu katika eneo hilo wako katika ukingo wa baa la njaa. Lazzarini ameongeza kuwa hatua ya kuzuia misaada ya shirika hilo kuingia kaskazini mwa Gaza ni jambo la kuchukiza na la kimakusudi katika kuzuia usaidizi wa kuokoa maisha kutokana na baa la njaa linalotokana na ubinadamu. Israel mara kwa mara imekataa shutuma za kuzuia usambazaji wa misaada na badala yake inalishutumu shirika hilo kwa kutosambaza misaada inavyotakiwa. Wakati huo huo, licha ya wasiwasi mkubwa na maonyo ya mara kwa mara ya viongozi wa nchi mbalimbali na taasisi za kimataifa, utawala wa Kizayuni wa Israel bado unaendelea kuzishambulia na kuzizingira hospitali za Gaza. Tangu Oktoba 7, 2023 hadi hii leo, Utawala wa Kizayuni sambamba na kutekeleza mauaji ya kimbari huko Gaza umekuwa ukitumia mbinu zisizokuwa za kimaadili wala za kibinadamu kufikia malengo yake haramu huko Gaza. Miongoni mwa mbinu hizo chafu ni pamoja na kuwaweka njaa watu wa Gaza, kushambulia hospitali na vituo vya matibabu, kuzuia kupewa matibabu wagonjwa, kutisha na kuwanyanyasa madaktari na wauguzi wa eneo hilo. Kuwaweka njaa raia hususan watoto wa Gaza kumesababisha matukio machungu ya watoto kupoteza maisha kutokana na njaa na kuwalazimisha kula chakula cha mifugo, jambo ambalo limetajwa na Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kuwa kashfa ya maadili kwa utawala wa Kizayuni na vile vile jamii ya kimataifa. Kitendo cha kushambulia hospitali kilianza mwezi wa kwanza wa vita dhidi ya Gaza. Huku ukishambulia hospitali na kuvizingira vituo vya matibabu, utawala katili na haramu wa Israel umeharibu kabisa vifaa vya matibabu, kuua shahidi idadi kubwa ya madaktari na wauguzi, wagonjwa, na wakati huo huo kuzuia idadi kubwa ya wagonjwa na wafanyakazi wa vituo vya afya katika hospitali hizo. Utawala huo haramu na katili unahalalisha vitendo vyake hivyo visivyo vya kibinadamu kwa kudai kwamba makamanda wa Hamas wamejificha kwenye mahandaki yaliyochimbwa chini ya hospitali hizo. Hata hivyo, madai hayo hayajathibitishwa na yaendelea kusababisha kuongezeka idadi ya maafa ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Katika kuendeleza jinai hizo dhidi ya hospitali na vituo vya matibabu, utawala wa Kizayuni tokea wiki moja iliyopita umezingira na kushambulia mara kwa mara hospitali ya Al-Shifa iliyoko magharibi mwa mji wa Gaza. Tangu mwanzoni mwa juma lililopita, hospitali hiyo imekuwa katika mzingiro na mashambulizi ya kikatili ya jeshi vamizi la Israel, na hadi sasa mamia ya wahudumu wa afya, wagonjwa na wakimbizi waliopata hifadhi ndani ya hospitali hiyo wameuawa shahidi ama kujeruhiwa. Kwa muda wa wiki moja sasa, watu waliozuiliwa katika hospitali ya Al-Shifa na nyumba zinazozunguka hawajakuwa na chakula wala maji. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, moja ya jinai za kutisha zinazofanywa na askari hao vamizi katika hospitali ya Al-Shifa ni kuwabaka wanawake wakiwemo wajawazito mbele ya familia zao na waume zao na kisha kuwaua shahidi. Hospitali ya Al-Amal iliyoko Khan Yunis ni kituo kingine cha matibabu ambacho kimezingirwa na jeshi la Kizayuni. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, jeshi vamizi bado linaendeleza mashambulizi yake ya makombora karibu na hospitali hiyo. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestine limetangaza kukatiza mawasiliano na wafanyakazi wake katika hospitali huko Khan Yunis na kwamba hawajakuwa na mawasiliano ya simu wala internet na wafanyakazi hao kwa muda wa siku 72 mfululizo. Kituo cha matibabu cha An-Nasir huko Rafa ni moja ya vituo vingine vya matibabu vinavyozingirwa na kushambuliwa mara kwa mara na wavamizi wa Kizayuni. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeripoti kwamba kwa mara nyingine hospitali ya Al-Amal, Nasir na Al-Shifa zinakabiliwa na mashambulizi makali ya mara kwa mara. Utawala wa Kizayuni unaendeleza jinai hizo dhidi ya hospitali, vituo vya matibabu, wahudumu wa afya na wagonjwa wa Palestine, wakati ambapo kwa mujibu wa nyaraka na mikataba ya kimataifa, maeneo ya huduma kama hayo yote yanapaswa kuwa salama wakati wa vita. Pamoja na hayo yote lakini madola ya magharibi bado yanadai kuwa utawala wa Kizayuni una haki ya kujilinda na kutaka usilaaniwe kwa vyovyote vile kutokana na mauaji na jinai za wazi unaotekeleza dhidi ya watu wasiokuwa na hatia wa Palestine. Hili ndio tukio zito na gumu lililokuwa likisubiriwa kwa muda mrefu kwamba ipatikane azimio la Baraza Kuu la Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa litakalotoa amri ya kusitisha vita hivyo. Na tayari azimio hilo limetolewa toka Jumatatu mwanzoni mwa wiki hii, lakini bado Israel inakaidi, inaendeleza utaratibu wake wa kuwashambulia Wafalastini mahali popote walipo. Mashambulizi ya mabomu katika makazi ya watu kule Rafa yameripotiwa mara kwa mara na bado hakujawa na hakika juu ya kusitishwa vita kwa ukamilifu. Haya ndiyo ambayo yanaendelea katika Gaza, na kile kilichokuwa kikisemwa kuwa ni kuheshimu Ramadhani. Ramadhani sasa tumeshaivuka, sasa hivi tunakwenda zaidi ya nusu ya Ramadhani na mashambulio bado yanaendelea na hakuna chochote kinachoonekana katika kuheshimu maazimio yanayopitishwa wala hukumu iliyotolewa na mahakama ya dunia kuhusu kusitishwa mauaji dhidi ya raia. Bado Israel inakaidi na inaendelea kufanya inavyotaka. Tuendeleze dua kama ilivyo Kwa sababu hali ni nzito sana kwa upande wa watu wa Falastini. Hawana chakula, hawana maji, hawana dawa, hawana salama, wako katika hofu, wako katika ukingo wa umauti, hali ya kuwa dunia inaangalia, na Marekani ndio mshirika mkubwa wa mambo hayo na ndio mpangaji. Hata juzi ilikuwa ujumbe wa Israeli uende Marekani kwa ajili ya kupanga namna ya kushambulia Rafah, na yote hayo na mipango yote hiyo na ruksa hiyo inatoka Marekani. Hapa adui mkubwa katika shughuli hii ya mauaji ni Marekani, ndiyo inayoipa nguvu zote na sapoti ya kila namna Israeli iweze kuendeleza mauaji hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya.